Kwa habari za michezo,
Jala pale Haruna aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Ebana, timu tatu miamba ya Afrika yani TP Mazembe, AS Vita nchini Kongo pamoja na AS Horoya nchini Guinea tayari zimeshakata tiketi ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Vita na Mazembe zimekuwa zikifanya vizuri kwenye michuano hiyo ambayo kwa Tanzania Simba Sports Club ndiyo yenye nafasi kubwa ya kufuzu kunako michuano hiyo ya CAF Champions League kwa msimu unaokuja. Horoya ndiyo anaichezea striker kipenzi wa Yanga Heritier Makambo ambaye ni raia wa DR Congo maarufu kama mzee wa kuwajaza. Kwa mujibu wa shirikisho la soka Afrika CAF, kufikia sasa timu ambazo zimeshafuzu ushiriki wa ligi ya mabingwa kwa msimu unaokuja ni 24. Lakini ukiondoa Mazembe, Vita na Horoya, nyingine ni zenye rekodi ya kutikisa ni Agosto na Petro de Luanda, zote za nchini Angola. Nchi za Kiarabu zote ikiwemo Algeria, Misri, Tunisia, Morocco bado hatma ya ligi zao haijafikiwa, hivyo bado hazijatuma wawakilishi katika michuano hii mikubwa zaidi ya ngazi ya klabu kunako bara la Afrika. Kwenye shirikisho, majina makubwa yaliyofuzu kufikia sasa ni Sagrada Esperança ya Angola, DC Motema Pembe ya DR Congo na majina mengine bado hayajatumwa kutokana na ligi kutoweza kukamilika. Mashindano yote msimu ujao yalipangwa kuanza Agosti 7 na kumalizika mwezi Mei, lakini huenda yakasogezwa mbele kutokana na janga la virusi vya ugonjwa wa korona lililotikisa mataifa mengi duniani na mpaka sasa kupelekea hatma za ligi mbalimbali kuwa hazijamalizika mpaka hivi sasa. Sasa taarifa hii imeweza kutoka na kitu ambacho kinaonekana ni jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Simba wapo kwenye njia nzuri kabisa ya kufuzu kunako michuano ya CAF Champions League kwa msimu unaokuja, huku ikiungana na baadhi ya miamba ya soka barani Afrika kama nilivyoweza kukutajia, timu kadhaa ambazo tayari zimeshakata tiketi, idadi yake ikifikia 24. Lakini pale kwenye nchi za Kiarabu bado wao hawajapeleka wawakilishi wao kwa sababu hawajui hatma ya ligi zao jinsi gani ambavyo zitaweza kumalizika. Kwa hiyo wawakilishi ambao wamefika mpaka hivi sasa ni hawa ambao nimeweza kukutajia, na pengine Simba Sports Club anaweza akaungana nao kwa ajili ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kutafuta ile taji la ubingwa wa Afrika kwa msimu unaokuja. Simba inapewa chapuo kutokana na jinsi ambavyo inaonekana kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa ambapo tunazungumza, na nafasi ya Simba kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ni kubwa kuliko ile ya kutoweza kuchukua ubingwa huo, japo lolote linawezekana, lakini mpaka hivi sasa Simba imebakisha alama 13 pekee ili iweze kutawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwani akipata alama 13 kwenye michezo yake 9 iliyosalia, basi hakuna shaka juu ya hilo kwamba Simba ataweza kutawazwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Mwadui FC ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi Juni, akipata alama 3 atakuwa amebakisha michezo mitatu pekee ambayo akishinda basi atakuwa anaweza kutawazwa kwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo bingwa wa nchi ndio ambaye ataiwakilisha nchi kwenye michuano hii ya ligi kuu ya Champions League barani Afrika, na pengine ina nafasi kama nilivyokueleza inaweza ikawa ni kwa upande wa Simba hasa msimu unaokuja. Lakini timu nyingine ambazo wataweza kuungana nazo ni hizo ambazo nimekutajia. TP Mazembe wao wamefanya vizuri sana katika misimu kadha, lakini pia ligi kuu pale nchini Kongo tayari imeshahitimishwa, na ndio maana TP Mazembe tayari ameshatumwa kama mwakilishi rasmi kutokea pale nchini Kongo, sambamba na AS Vita pamoja na AS Horoya ambayo anaichezea Heritier Makambo ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hao ndio wawakilishi ambao wameshatumwa, lakini kuna baadhi ya nchi 24 ambazo tayari zenyewe zimeshatuma wawakilishi wao kutokana na jinsi ambavyo walivyoamua kuweza kutamatisha ligi zao na mabingwa wao walivyopatikana. Kwa mfano pale nchini Uganda Wao walishatamatisha ligi mapema kabisa baada ya mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa corona. Wao walitangaza mapema kuweza kutamatisha ligi, na nafikiri ilikuwa ni miongoni mwa ligi za awali kabisa ambazo ziliweza kutamatishwa mara baada tu ya janga la virusi vya corona kuweza kuingia. Lakini the same kwa nchi ya Kenya ambao nao walitamatisha ligi yao. Kwa hiyo so far Gor Mahia baada ya kupewa ubingwa tayari jina lake litakuwa limeshawakilishwa kunako shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo nchi 24 nilivyoweza kukueleza zimeshaweza kusubmit majina yao ya mabingwa ambao watashiriki katika msimu unaokuja. Kwa hiyo Tanzania kimbembe kinabakia hapo kutokana na jinsi ambavyo nafasi za timu kuwakilisha nchi kunako michuano hiyo ya kimataifa. Kama inavyofahamika, bingwa ndiye ambaye anapata nafasi kwa ajili ya kushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini yule bingwa wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup yeye anaweza kupata nafasi ya kuiwakilisha nchi kunako michuano ya CAF Confederation Cup, japo kuna mabadiliko ambayo inasemekana yataweza kufanyika hapo baadaye endapo nchi ambazo hazijapeleka majina yao ya watu ya timu ambazo zitaweza kuiwakilisha nchi hizo kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia nchi za Kiarabu zote kuanzia Algeria, Misri, Tunisia, Morocco, hatma ya ligi zao bado haijafikiwa na haifahamiki ni kwa jinsi gani ambavyo watatumia njia ipi kuweza kumaliza msimu huu wa 2019 2020. Lakini pia kuna baadhi ya nchi ambayo inaonekana kupoteza nafasi ya kuqualify kwenye michuano hii ya CAF Champions League, na nchi yenyewe ni nchi ya Libya ambayo ilikuwa na nafasi ya kuingiza timu mbili katika michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Hapo ndipo inapotarajiwa pengine Tanzania inaweza ikaongezewa nafasi zake za kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Ndio mashabiki wa Yanga walionekana kufurahia taarifa hizi ambazo ziliweza kutoka siku ya tarehe 18 mwezi huu Juni, na taarifa zenyewe zilikuwa zinaeleza kinagaubaga jinsi gani ambavyo nchi ya Libya iko mbioni kuweza kupoteza zile nafasi zake mbili za uwakilishi katika michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja, na hiyo ni kutokana na vurugu mbalimbali ambazo zinaendelea pale nchini Libya na kupelekea michuano mbalimbali ya ligi pale nchini Libya ama michezo ya mpira wa miguu pale nchini Libya kuweza kusimama, na pengine CAF wanafikiria kuipokonya Libya nafasi hizo mbili na kuwapa nchi nyingine ambayo inakuwa na vigezo vya kushiriki katika michuano hii ya kimataifa, na wanaonekana wanaweza kuzitumia nafasi hizo. Kama unakumbuka, Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans wote waliwakilisha Tanzania katika michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu ambao upo mpaka hivi sasa haujamalizika. Na hiyo ni kutokana na Simba kuweza kufanya vizuri kwenye msimu uliopita na kupata points ambazo zilijumuishwa na kuipa Tanzania nafasi 4 katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo Simba Tanzania of course bado iko kwenye nafasi nzuri ya kuongezewa nafasi hizi, kwa sababu msimu huu CAF baada ya kureveal zile taratibu zake ilionekana kwamba nchi ambazo zitapata nafasi ni zile nchi ambazo zilikuwa zina nafasi ya kuingiza timu 4 kama Congo, Morocco, Algeria, South Africa na Tunisia. Hizo ndo nchi ambazo zilipata nafasi ya kuingiza timu 4 kwa msimu unaokuja, yani msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo endapo Libya wanaweza kupoteza zile nafasi mbili ambazo walikuwa wanazo kwa ajili ya kuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, basi nafasi hizo mbili zikipatiwa kwa nchi ya Tanzania, basi itakuwa ni vizuri, kwa sababu Tanzania na yenyewe itaongeza nafasi mbili kwenye zile ambazo zilizopo. Kwa hiyo itakuwa ni kama msimu huu jinsi ambavyo ilikuwa, mshindi wa kwanza kwenye ligi ambaye ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara atapata nafasi ya moja kwa moja kushiriki kwenye michuano hiyo, lakini pia yule ambaye atashika nafasi ya pili basi atapata nafasi ya kuweza kushika nafasi hiyo ya kucheza michuano ya Champions League. Kwa hiyo bingwa na makamu bingwa wataenda kwenye Champions League, wakati yule bingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup na mtu ambaye ameshika nafasi ya 4 kama ilivyokuwa kwa KMC msimu uliopita, basi wao watapata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo ilionekana kuwapa tumaini wanayanga wengi ambao tumaini lao la kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja lilibakia kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo imefikia hatua ya robo fainali, ambapo watacheza ugenini dhidi ya wana Nkurukumbi Kagera Sugar kunako uwanja wa Kaitaba pale mjini Bukoba, na endapo wakishinda hilo kombe ndio watapata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya CAF Confederation Cup kwa msimu unaokuja, lakini wakipoteza nafasi hiyo basi wataisikia michuano ya kimataifa msimu unaokuja kwenye redio ama kwenye television pekee kupitia commentary akina Baraka Mpenja na wengine ambao wamekuwa wakikomenti hiyo michuano ya kimataifa. Hebu nipe mawazo yako. Unahisi Yanga iko fit kutokana na nafasi hizi nne ambazo itapatiwa kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.